He, kwani hii harusi ni expensive aje? Hai, hii pesa yote? We. 1.3 million. Kwani ni lazima uoe? Ni lazima uoe? 1.3 million unasipende na siku moja hivi, siku moja. Watu hata wengine haujui. Wacha nikuambie, binadamu ni wale wale, bado wataongea vibaya. Oh, utapata mtu akisema, oh, sijui chakula iko imepikwa vizuri, oh, sijui bibi harusi nguo yake ilikuwa inakaa vibaya, oh, groomsmen sijui suti zao zilikuwa zinakaa aje. Tafadhali, tafadhali, wachana na harusi wewe. 1.3 ni pesa mingi sana. Whoever fights a wife fights a good thing and obtains what? Favor from God. Hiyo sio mimi nimesema, ni Biblia inasema. Najua wewe ni mtu wa kanisa. Fuata hiyo njia unataka ya kufanya harusi kwa kanisa. Alafu pia wewe ni mtu wa watu, wewe ni mtu unapenda watu. Sasa hii harusi pia inaleta marafiki wako wengi pamoja. So wachana na huyu mtu. Na ukumbuke kitu yoyote inaajaga na Mungu, inaijaga na Mungu. 1.3. Unafikiri ni tuplot tungapi iko nato hapa Kamulu? Iko na plot 4 hapa Kamulu. Na pia sheji inabaki. Sasa tufanye hivi, unaona hiyo sheji inabaki? Hiyo ndio sheji unapaga nayo marafiki wako wa karibu. Chukua hii sheji inabaki, enda hapa kwa AG. Chikanichwa, tafuta watu wawili wa kusimamia hapo nyuma. Alafu hapo kwa AG kuna kuwaga paka na cameraman, kuna kuwaga paka na pastor, atawaombea, mpigwe mapisha, alafu utafute marafiki wa karibu. Ile sheji ya ploti ukuje nayo wapi? Kwa nyumba, mkunywe chai na mkate, na hiyo mambo imeisha. Alafu kumbuka kuna kwaja kitu mapasta wanapenda kuambia mtu ati ukipata ni dimu kula hivyo hivyo venye hiko. Sasa we imagine umespend 1.3 ukapata ni dimu na hauna plot Kamulu. Hako ka plot kenye anaongelelea ni kakitu mnaweza nunua pamoja.
Just imagine.
Remember, two is better than one. Sasa nyinyi endeni mufanye harusi, endeni honeymoon, alafu mkisharudi nyumbani ndio muaje kutafuta pesa. Pesa ni kutafutwa, inatafutagwa, na ikitafutwa yupatikana. Kumbuka mama yako aliolewa na harusi, sister yako mkubwa aliolewa na harusi, lakini walioa na 1.3 million. Ni wapi mtu alipewa certificate alafu ati after umepewa certificate ndio unaingia kwa exam room? Ni wapi? Ni harusi peke yake mtu pewa certificate ndio unaingia ndani. So tafadhali, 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 wewe tafuta mtu wako, si mnapendana? Ingieni kwa nyumba nyinyi na muendelee na maisha. Imagine 1.3 wakuja wakule, alafu wataipeleka wapi? Wataipeleka kwa show. 1.3 kwa show. Na unaweza chika nini? Kachaba hapa Kamulu. So tafadhali ingieni kwa nyumba peke yenu mkiwa wawili, haka ka 1.3 muaje nako investment. By the way, hiyo budget inakaa mingi sana na hii economy ya sahi, by the way, hiyo budget ni mingi. Alafu nikikumbuka first visit ni wewe ulitoa pesa, si ndio? Haya, second visit yenye ilikuwa ni kupeleka mahali, bado wewe ndio ulitoa pesa. Kwanza nakumbuka mpaka ulichonecha maguo sijui ati uniform, ati mkue uniform, na bado ni wewe ulitoa pesa. Saa hii ukiangalia hiyo budget yako, side ya msichana wametoa ngapi? Najua hakuna kitu wametoa, hakuna kitu wametoa side ya msichana. So fanya hivi, kata hiyo budget. We, by the budget 1.3 ni pesa mingi sana. Huh? Limousine ya nini hii? Na inakuja tu drop bibi harusi alafu iende. Hii cancel. Haya, chakula 600 people. Kwa nini naleta watu 600 people? Hii punguza watu ikuwe 100 people. Budget ya food pia inapungua. Haya, nguo ya bibi harusi. Kwa nini tununue nguo ya bibi harusi badala tuhaye nguo ya bibi harusi? Hii haya. Hii cancel hii. Alafu by the way, kwa nini nisiinvest kwa kashamba alafu nifanye AG?